Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunakukaribisha katika mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia, na leo tunakwenda kuendelea na somo la 8 linalosema nuru toka patakatifu, na pamoja nami niko na kaka Charles, lakini pia niko na kaka Eli, lakini pia niko na kaka Ezron, na mimi naitwa Daniel. Na kama nilivyokwisha kuambia, tutakwenda kujifunza somo la 8 siku ya leo, na kabla hatujaanza kujifunza, nitamkaribisha kaka Ezron aweze kutukabidhi mikononi mwa Mungu kwa maombi. Karibu.
Tuombe. Takatifu, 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 Mungu wetu na Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi na fursa hii uliyotupatia ya kutafakari neno lako. Kile ambacho umekusudia Bwana tukipate, tusaidie kipate kutubariki. Tubariki kwa neno lako kupitia ujumbe huu ambao ni nuru toka patakatifu, na neno lako likawabariki watu wako wale watakaolitazama na kulisikia. Utubariki wote kwa pamoja kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na utusogeze karibu na msalaba wako. Tunaomba na kushukuru kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amina.
Amina. Kama ambavyo tumekwisha kusema hapo awali, somo letu linasema nuru toka patakatifu, na tunapozungumzia nuru tunarejelea katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, wakati Bwana akifanya uumbaji wake. Na kitu cha kwanza ambacho alikiumba Mungu na akasema ni chema kinapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la 3 na fungu la 4, na hiki kitu sio kingine bali ni nuru. Na kwa nini Mungu anasema kwamba nuru ni kitu chema? Kwa sababu ya ishara ambazo maandiko inafunua yakiwakilishwa na ili neno nuru. Tunajifunza kutoka katika kitabu cha Isaya 9 aya 2 kwamba nuru inawakilisha wokovu. Na kwa mwanadamu wokovu ni moja ya vitu vyema sana ambavyo kila mmoja anatamani ahesabiwe kuwa ndani ya huo. Lakini pia nuru inawakilisha katika neno la Mungu sheria zake. Na kama ambavyo tunajifunza katika kitabu cha Zaburi 12 kwamba sheria za Mungu ni takatifu, ni kama dhahabu ambayo imesafishwa mara 7. Kwa hiyo ni kitu chema sana. Lakini pia tunajifunza kwamba sheria za Mungu, tunajifunza pia kwamba nuru inawakilisha uwepo wa Mungu na upendeleo ambao Mungu ameutoa kwa wanadamu, kama vile ambavyo kitabu cha Zaburi 27 aya ya kwanza kinavyotuambia, lakini pia waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 4 na ile aya ya 6. Lakini pia tunajifunza katika maandiko kwamba nuru pia ni Mungu. Yaani Mungu mwenyewe ni nuru. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza fungu la 5, lakini pia hata Yesu Kristo anatambulishwa na Yohana katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza fungu la 9 kama ni nuru halisi. Nuru halisi. Lakini pia kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na lile fungu la 17 linamuita Mungu kama chanzo au baba wa hii nuru. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo kilipokuwa kinazungumzia habari ya nuru kuwa njema, kilikuwa kimebeba ndani yake mambo yote haya ambayo Mungu alikusudia yawakilishwe na nuru, na ndiyo maana nuru ilipokuja ikalifukuza lile giza ambalo lilikuwepo. Kwa hiyo nuru inabeba ujumbe mkubwa sana. Kwa hiyo tunapozungumzia nuru katika patakatifu, lazima pia tuelewe patakatifu ni kitu gani. Na tunajifunza katika kitabu cha Kutoka, baada ya wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa Misri, Mungu anamuita Musa mlimani na kumuonyesha hekalu la mbinguni ili aweze kutengeneza hema hapa duniani kwa mfano wa kile ambacho Mungu alikuwa amemuonyesha mlimani. Na hili hekalu ambalo Musa aliambiwa alitengeneze, Mungu alimwambia alitengeneze kwa sababu alikuwa anataka akae katikati ya watu wake. Na tunajifunza katika kitabu cha Zaburi 77 aya 13 kwamba njia ya Mungu inapatikana katika patakatifu.
Patakatifu.
Kwa hiyo Mungu alikusudia kujifunua kwa wanadamu kupitia huduma ambazo zilikuwa zikifanyika patakatifu, ambazo sio tu zilikuwa zinaonyesha uwepo wa Mungu, lakini pia zilikuwa zinaonyesha ukaribu wa Mungu kwa mwanadamu na upendeleo wa Mungu kwa mwanadamu na vile ambavyo Mungu yuko karibu na matatizo yote ambayo mwanadamu anayapitia na vile ambavyo yuko tayari wakati wote kuyaondoa. Na ndio maana kitabu cha Mwanzo 18:19 kinazungumza nini inamaanishwa na njia, kwa sababu naambiwa kwamba njia ya Mungu ipo katika patakatifu, lakini njia ni nini? Kitabu cha Mwanzo 18:19 kinasema kwamba njia ya Mungu ni haki yake na hukumu zake. Kwa hiyo tunapozungumzia njia ya Mungu iliyofunuliwa patakatifu ni tabia ya Mungu. Na tabia ya Mungu inaonyesha vile ambavyo Mungu anashughulika na dhambi na vile ambavyo anatamani kuweza kutuondoa katika hiyo. Kwa hiyo baada ya ufupisho huo mfupi wa utangulizi wa kile ambacho kinamaanishwa na kichwa chetu cha somo, tutakwenda kujifunza mambo mengine mengi na mazuri zaidi yanayopatikana katika somo letu hili la leo. Na kwa kuendelea na kile ambacho tunajifunza kwenye somo letu hili la leo, nitamkaribisha kaka Eli aweze kutuelezea kwa nini sasa patakatifu, lakini pia historia ya patakatifu ikoje.
Amen.
Karibu.
Asante sana kaka Daniel. Unajua leo tunatumia vyombo mbalimbali ambavyo vinatuongoza katika kufika mahali fulani. Pengine hata sehemu ambayo ni ngeni, ili uifikie unahitaji kuwa na kitu, na katika dunia ya teknolojia kuna vitu tunaita kama GPS. Na ukiangalia Mungu ametoa kielelezo ambacho kinaweza kikatuongoza kufika pale ambapo yeye yupo. Sasa kwa nini patakatifu? Patakatifu ni kama vile ilivyo GPS ambapo tunaweza tukaiongelea leo. Kwa kuifuata tunaweza tukafika mahali tunapopaswa kufika. Mungu wetu ni mkuu sana na anajitambulisha hivyo, lakini anasema pia yeye hatamani kukaa kwenye mahekalu yaliyotengenezwa na wanadamu, mikono ya wanadamu.
Mikono ya wanadamu.
Na kusudi la Mungu lilikuwa ni kukaa moyoni. Na unajua Adamu na Hawa, wazazi wetu wa kwanza, walipoumbwa, ilikuwa ni kusudi la Mungu kuendelea kukaa mioyoni mwa wanadamu wale aliowaumba. Lakini mara baada ya mwanadamu kutenda dhambi, na tunaelezwa hii katika kitabu kile cha Mwanzo, hata wazazi wetu na wazazi wa watoto wao ambao ni wazazi wetu pia, tunaona Ibrahimu pamoja na uzao wake wanachukuliwa wanakwenda kule utumwani Misri.
Yes.
Na Mungu katika kurejesha ule uhusiano, moja katika kufanya namna ambavyo tunaweza tukaelewa ubaya wa dhambi, lakini namna ambavyo anaweza kuturejesha kwake, anatumia patakatifu. Kwa mfano ambavyo kama umeeleza mwenyekiti, namna ambavyo hekalu ambayo ilikuwa ni halisi kule mbinguni. Paulo anasema katika kitabu kile cha Waebrania kwamba kuna hema halisi ambayo iko mbinguni. Kwa hiyo Musa anaelezwa namna ambavyo wana wa Israel ambao wao waliitwa kuwa nuru kwa mataifa, kutengeneza mfano mdogo ambao utakuwa kusudio kwa wengine wote wanapokuwa wakiona, wanaona njia ya Mungu ni ipi. Katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu kile cha Kutoka 25 fungu la 8 na fungu la 9 inaeleza namna ambavyo Mungu anasema na wanifanyie patakatifu. Kusudi ni kwamba ili Mungu akae kati yao.
Pamoja na watu wake.
Na vile vile katika Injili tunaelezwa Yesu alifanyika mwili, yani Emmanuel, ili akae pamoja nasi. Kwa hiyo kwa kutumia mfano huu, Mungu alijaribu kuonyesha namna ambavyo anajaribu sana kuwa karibu na mwanadamu katika ulimwengu huu, hata pale atakapokuwa mbinguni. Sasa hekalu hili lilikuwa lina maeneo kadhaa. Kulikuwa kuna ua wa nje na kulikuwa kuna sehemu ambayo kulikuwa kuna hema ya kukutania. Hema ya kukutania ilikuwa na vyumba viwili. Kulikuwa kuna chumba kile cha kwanza ambacho kilikuwa kina vitu vitatu na chumba cha pili ambacho kilikuwa kina vitu kadhaa ambavyo tutakwenda kujifunza. Sehemu ya nje ambapo ilikuwa ni sehemu ya makazi ndiyo sehemu ya kwanza ambako Yesu alikuja akakaa nasi katika ulimwengu. Sehemu ile ya ua wa nje ilikuwa ikionyesha sehemu ambako mdhambi katika huduma ya kila siku alikuwa anafika na kutoa kafara. Hii ilikuwa ikimuelekeza kwa Yesu.
Kwa kusoma zaidi tunaweza tukapitia kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya 23 ambapo tunaweza kuona huduma zilizokuwa zikiendelea kutendeka. Na unajua Yohana pia kabla ya Yesu kubatizwa anawaelekeza watu kwa kutumia lugha ya hekalu akisema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Lakini vivyo hivyo Yesu anabatizwa, na katika ubatizo huu anaonyesha namna ambavyo birika lile la kunawia lilikuwa ni la muhimu katika kumwelekeza mwanadamu katika ubatizo. Na katika kitabu cha Matendo tunatambua kwamba kuna ubatizo wa Roho ambao vyote hivi vilikuwa vikimwelekeza mdhambi kwa Yesu. Sehemu ile ya kwanza katika hema ya kutania ilikuwa na mkate wa maonyesho ambao ilikuwa ni sehemu ya kaskazini. Ilikuwa na madhabahu ya uvumba ambao ilikuwa ni upande wa magharibi, na ilikuwa ina taa ya vinara saba.
Madhabahu ya uvumba.
Tumejifunza katika somo lililopita mashahidi wawili, na tuliangalia taa ya vinara saba ambayo ilikuwa upande wa kaskazini.
Naam.
Na vyote hivi Yesu anasema yeye ni mkate ulioshuka toka mbinguni katika kitabu kile cha Yohana 6. Na vile vile anasema yeye ni nuru kama ambavyo umesema kaka Daniel. Lakini vile vile anasema tuombe lolote kwa jina lake, kama vile ile sehemu ya iliyokuwa ikimwelekeza mdhambi namna ambavyo katika huduma ya kila siku alikuwa anatoa huduma ya maombi. Sehemu ya pili katika sehemu ya hema ya kukutania ilikuwa ina vitu kadhaa. Kitu kikubwa kati ya vyote ilikuwa ni sanduku la agano ambalo hili lilikuwa lina amri 10. Sasa kwa nini patakatifu? Kwa sababu huduma ya Yesu sasa anayoifanya inategemea katika mfumo ule ule ambao yeye alitoa akisema yeye ndiye njia, na njia yake hii katika patakatifu kama ambavyo tumesoma katika Zaburi 77 fungu la 13. Sasa kulikuwa kuna huduma za kila siku na huduma za mwaka. Tunaambiwa katika siku kuu ambazo zote hizi zilikuwa zikimwelekeza mdhambi kwa Yesu, ilimuhitaji mdhambi pamoja na kuhani. Kwa kushirikiana mdhambi angeweza kusamehewa. Tunaelezwa na maandiko kwamba Yesu ni kuhani wetu. Lakini kabla ya kuhani kuingia katika patakatifu, ilibidi ajitakase na kutoa kafara. Na hivyo Yesu alifanyika mwanadamu ili kwamba atoe uhai wake katika sehemu ya kwanza ya madhabahu mara baada ya kuwa amebatizwa, na kisha kuanza huduma katika ile sehemu ya patakatifu. Kwa hiyo anachinjwa kama mwanakondoo yule wa Pasaka, na neno la Mungu linatuambia yeye alifanyika Pasaka wetu. Vivyo hivyo tunaelezwa namna ambavyo siku ile sikukuu ya pili iliyokuwa ikifuata ilikuwa ni sikukuu ya mkate usiotiwa chachu. Yesu anaeleza chachu ni mfano wa dhambi, na namna ambavyo mikate isiyotiwa chachu mwili wake, yeye anasema mfalme wa ulimwengu huu yuaja na hana kitu kwangu. Yesu, neno la Mungu linamtaja kwamba hakutenda dhambi. Kwa hiyo siku ya tarehe 10, siku ya 15 ya mwezi ule wa kwanza, Yesu alikuwa akipumzika katika kaburi. Lakini ilifuatiwa na siku ya malimbuko. Siku hii baada ya Yesu kufufuka, na neno la Mungu linatuambia yeye alikuwa malimbuko wa kwanza kwa wote, na ilifikia utimilifu wake baada ya Yesu kufufuka. Tunaelezwa baada ya siku 50, yani sikukuu ya majuma, ilikuwa ikiitwa sikukuu ya Pentekoste. Siku 50 mara baada ya siku ya Pasaka kulikuwa kuna utimilifu ambao Roho wa Mungu alimwagwa na wana wa Israel au taifa la Wayahudi wale waliokuwa wamekutana katika sehemu ya juu walijazwa na Roho Mtakatifu. Lakini vile vile ilifuatiwa na sikukuu ya Tarumbeta. Sikukuu ya Tarumbeta ilikuwa ni siku ya kwanza ya mwezi wa saba wa mwaka wa Kiyahudi. Tunatambua utimilifu huu ulifikia Mwaka wa 1833 kwenda 34, ambapo kwa siku 10 kama ambavyo ilikuwa siku 10 za kupiga baragumu, kwa miaka 10 kama ambavyo tumejifunza siku moja kwa mwaka mmoja katika kitabu kile cha Mwanzo 29 fungu la 27, tunatambua kwa siku 10 ulimwengu uliandaliwa kwa ajili ya kukutana na Bwana wakati wa sikukuu ya upatanisho. Siku iliyofuata siku kuu ilikuwa ni sikukuu ya upatanisho, ambayo hii ilikuwa siku ya 10, ilikuwa ni siku ya 14 ya mwezi ule wa 7, ambapo tunatambua katika kitabu cha Danieli sura ya 8 fungu la 14, na sikukuu iliyokuwa ikifuata ilikuwa ni sikukuu ya vibanda, ambao tunaelekezwa katika kitabu kile cha Mambo ya Walawi 23. Lakini sikukuu hii itafikia utimilifu wakati Yesu Kristo atakapokuja mawinguni na kusafiri kwa siku 7 kama ambavyo inaelekeza katika kitabu kile cha Ufunuo 8 na fungu la kwanza. Na mjumbe wa Mungu pia anasema tutapanda wingu kwa siku 7 katika kitabu kile cha maandiko ya awali. Sasa kusudi la Mungu si kutupatia nuru kubwa hii na sisi kufurahia maarifa haya bila kutusaidia sisi. Yesu anasema mwili wake ulichukuliwa kama hekalu aliposema bomoeni hekalu hili nami nitalijenga baada ya siku 3. Lakini vile vile maandiko matakatifu yanatuambia katika kitabu kile cha Wakorinto kwamba hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kuna ufanano mkubwa sana kati ya miili yetu pamoja na namna ambavyo Mungu alikusudia hekalu lile liwe. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo kusudio la Mungu ni kuishi ndani ya mioyo ya wanadamu. Na sivyo tu kwa kutupatia kielelezo hiki, tamanio lake ni yeye kuishi ndani yetu. Na hivyo basi kwa kufuata kama ambavyo tumesema kwa kutumia maneno hafifu GPS hii, tunaweza tukamfikia yeye kwa kufuatia mahekalu yetu ya miili yetu.
Amen.
Asante sana kaka Daniel.
Ya, kwa Bwana atukuzwe kwa kile ambacho kaka Eli ametoka kutuelezea kuhusu habari ya patakatifu na huduma zake na nini ambacho hasa kilikuwa kinafanyika nyakati zile. Lakini swali la msingi ambalo linabaki kwa kila mtu ambaye amesikia ni kwamba yote haya sasa tumejifunza na kujikumbushia kwa ajili ya nini? Kwa sababu mengi ya haya Yesu Kristo alipokuja pale msalabani aliyakamilisha. Sasa elimu hii ambayo tumejifunza leo, matumizi yake kwetu sasa ni kitu gani? Nitakwenda kumkaribisha kaka Charles aweze kutupitisha katika yale ambayo tunaweza kujifunza, ili kile ambacho neno la Mungu limesema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa maandiko, kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuadibisha katika haki, likaweze kutimia pia hata katika haya ambayo tunayaona kwamba ni kama yameshakamilisha wakati wake. Karibu.
Asante mwenyekiti. Tunajifunza nuru kutoka patakatifu. Juma lililopita tulijifunza kuhamasishwa, kitu ambacho kiliwahamasisha hata wana marejeo wa kwanza, wakaona kwamba Kristo yupo karibu. Lakini kuna huduma ambayo ilikuwa ni ya msingi sana ambayo tumeielezea kwa ufupi mwenyekiti hapa kaka Daniel na kaka Eli ameizungumzia kwa maana ya jinsi ilivyokuwa inatumika kwa kipindi hicho kabla Kristo hajafa msalabani. Sasa kwa kumisi kujua hii, kwa kushindwa kulijua hili, ndugu zetu wana marejeo wenyewe waliamini kabisa Yesu alikuwa anakuja katika ule mwaka 1844. Lakini sasa basi Mungu akaamua kuwafunulia kwamba kuna jambo la msingi ambalo ilitakiwa walijue kutoka patakatifu, na ndio maana somo hili linasema nuru kutoka patakatifu, ambalo sasa walianza kujua kwamba oho, kumbe kuna vile vitu kama mwenyekiti ulivyouliza kwamba havikuishia tu Agano la Kale, kumbe vina uhusiano na maisha yetu ya kiroho. Maisha yetu tunapokuwepo hapa duniani yanaendanaje na patakatifu. Kwa hiyo Tunatakiwa tuangalie kwanza, jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tuliangalie ni kwamba sisi kama sisi tunahusikaje? Tuna uhusiano gani na patakatifu? Je, patakatifu ni pa kwenda tunafanya huduma kama alivyoeleza kaka Eli, tunafanya huduma tukimaliza basi ndio imeishia hapo, au kuna kitu cha ziada ambacho tunatakiwa tukijue? Kitu cha kwanza lazima tukijue kama kaka Eli alivyosema, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mpenzi msikilizaji, lazima ulielewe hilo, kwa sababu usipolielewa haiwezekani dhambi ikafutwa mbinguni kwenye patakatifu ambapo Kristo anahudumu, alafu katika miili yetu dhambi isifutwe. Kwa hiyo mahekalu haya yanategemeana. Kama lilivyokuwa hekalu halisi mbinguni, huduma zilizokuwa zikifanyika kule na ndizo zinafanyika, na tukaona jinsi ambavyo zinahusiana. Pasaka imekutana Pasaka mwenzake, mikate isiyotiwa chachu imekutana hivyo hivyo, na hivyo hivyo ndivyo inavyofanywa katika maisha yetu. Tukishindwa kulielewa hili, tunaweza tukashindwa kuelewa kwa nini dhambi zetu hazisamehewi. Kwa hiyo dhambi zetu zinasamehewa ni kwa sababu ya kupajua patakatifu. Lakini kitu kingine ambacho patakatifu palikuwa panatufundisha ni kwamba Mungu alitaka tuelewe kwamba mchakato mzima wa kufuta dhambi si swala la kuamka tu niombe msamaha iishie tu hapo. Kulikuwa na kamchakato karefu kuonyesha kwamba swala la dhambi ni swala zito sana. Maana lilisababisha mwana wa Mungu kutoka mbinguni kuja kutufia. Kwa hiyo si swala la kupiga magoti tu naomba msamaha imeisha, nimesamehewa, uelewi kwamba ni kitu gani kinafanyika hapo katikati. Kwa Mungu anatualika tuelewe kwamba hata kusamehewa kwetu dhambi tuelewe kuna mchakato upo. Katika kitabu cha Pambano Kuu ujumbe wa Mungu anasema kwamba haiwezekani huo mchakato wote ulifanyika hilo ili tuelewe kwamba haiwezekani tukashirikiana na dhambi pasipo kunajisika. Kwa hiyo tunaposhirikiana na dhambi tunanajisika, na hapo inaposafishwa patakatifu ni ile hali ya dhambi, kwa sababu imelinajisi hekalu, ndio maana panasafishwa. Kwa hiyo ni kutufundisha jinsi ambavyo hekalu linasafishwa na sisi tunasafishwa katika mambo ya kiroho. Hii siku ya upatanisho ambayo kaka Eli pia ameizungumzia, ambao msingi wake uko katika Danieli 8:14, ambayo inasema kwamba siku nyakati za jioni na asubuhi siku 2300 patakatifu patatakaswa. Hapa ndipo tunatakiwa tuelewe kwamba mbinguni kule katika mwaka 1848, mwaka 1844 Kristo aliingia katika patakatifu. Na aliingia patakatifu kwa dhumuni moja tu la kupatakasa dhambi ambazo zilizotubiwa kuanzia kwa Adam mpaka mwanadamu wa mwisho kuzaliwa katika ulimwengu huu, atakayekuwa ametubu na amemwamini Kristo, jinsi ambavyo zitakuwa zinasafishwa. Huo ndio mchakato Kristo anaofanya kule mbinguni. Sasa katika kusafisha hekalu, tutarudi tena katika hekalu la lililokuwepo hapa duniani. Siku ya upatanisho ambayo ilikuwa inafanyika ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 7. Ilikuwa ni lazima wawepo mbuzi wawili na wote wapigiwe kura. Mbuzi mmoja alisimama kwa ajili ya Bwana na huyo ndiye aliyechinjwa, kimwakilisha Kristo, kama Yohana 1:29 inavyosema, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuaye mbuzi.
Achukua dhambi ya ulimwengu.
Yes. Lakini kuna mnyama mwingine alikuwepo kwa ajili ya kumwakilisha shetani, mbeba dhambi mkuu. Maana ndio muasisi wa dhambi na bidi arudishiwe. Yule mnyama aliyechinjwa alikuwa anaenda kusafisha hekalu. Kisha kuhani akishalisafisha hekalu kupitia ile damu ya yule mbuzi, anabeba zile dhambi zote alizosafisha zilizoingia hekaluni, anarudi kwa yule mbuzi aliyebakia aliyekuwa hai, ambaye ni mbuzi aliyekuwa anamwakilisha shetani, alikuwa anaitwa mbuzi wa Azazeli. Anatwishwa zile dhambi, anachukuliwa kwa mkono wa mtu ambaye yuko mwenye nguvu, mwenye hiari, ampeleke mahali ambapo hakuna makazi ya watu. Hii inawakilisha kwamba shetani atafungwa miaka 1000 wakati watakatifu wa Mungu tuko mbinguni tukihukumu ulimwengu. Kwa hiyo lazima tuelewe hilo jambo kwamba siku ya upatanisho Ilihusianisha hayo mambo. Sasa haya ni majukumu ambayo kuhani mkuu aliyafanya na ilitakiwa yafanye kwa ukamilifu hivyo ili kulisafisha hekalu. Sasa kuna majukumu ambayo wana wa Israeli walitakiwa yafanye kama sisi ambavyo tunatakiwa tuyafanye, kwa sababu kuhani mkuu wetu yupo katika patakatifu. Jambo la kwanza ni kutaniko takatifu. Walikuwa na kutaniko takatifu. Kisoma hiyo mambo ya Walawi 23 kuanzia ule mstari wa 25 kuendelea mpaka mstari wa 38 hivi utaelewa hicho kitu. Sasa kutaniko takatifu kwetu leo na sisi tunaamriwa kwamba tuwe na kutaniko takatifu kwenye ile Waebrania 10:25. Tusiache kukutanika. Ni muhimu juu ya hilo. Sio unakwepa kwepa ibada kwa sababu ya sijui na mafua sijui na nini, si jambo jema. Nenda kakutana na Bwana. Wagonjwa wote walioenda hekaluni walipata uponyaji.
Amen.
Lakini kitu kingine ni kutesa nafsi au kufunga na kusogeza sadaka kwa njia ya moto. Kufunga kuliko amriwa. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba kuanzia mwaka 1844 tufunge tu, mbona sasa tutakufa? Katika kufunga huko Daniel anatupa kielelezo. Alipokuwa akiombea hizi siku 2300 zianze katika ule mwaka wa 457 alipokuwa akiombea Daniel, ukisoma Daniel 10 mstari wa 3 anaeleza kwamba hakula vyakula vinavyosisimua mwili. Kwa hiyo ni muhimu kulielewa hilo kwamba vyakula ambavyo vinasisimua mwili si sehemu ya wanaomngojea Kristo. Mfano ulaji wa nyama, soda na nini na vitu kama hivyo havihitajiki. Ni ujumbe mzito, lakini pokea, ni kwa sababu na kuandaa kwa ajili ya kukutana na Kristo.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa ule wa 66 anasema kufunga kunaweza kusihitajike sana, lakini kula chakula chenye afya kwa kiasi inahitajika mno kwa ajili ya kujenga afya zetu. Sasa kulikuwa na swala la kusogeza sadaka kwa njia ya moto. Biblia katika Warumi 12, Warumi 12 mstari wa kwanza anasema tuitoe miili yetu kuwa dhabihu. Kwa hiyo ile ambayo tulikuwa wanatoa sadaka kwa njia ya moto, si kwetu tunatakiwa tutoe miili yetu kwa dhabihu. Lakini kitu kingine ni kuto kufanya kazi. Tumepewa kazi, ujumbe wa malaika watatu kutangaza. Ule kama kuna kazi tunafanya ambayo haiendani na ujumbe wa malaika watatu, tutakuwa tunafanya kazi katika siku ya upatanisho. Mungu anatualika tuyatekeleze hayo. Na kiukweli ni kwamba wote waliotubu walisamehewa dhambi zao. Uhakika ndio huo. Lakini basi haikutosha tu. Kama mtu alifanya kazi ya kujitesa nafsi, akafanya nini, lakini amesamehewa dhambi, ilibidi apigwe mawe. Uone sasa uzito ulivyo hapo. Kwa tunaweza tukatubu dhambi kweli na zikapokelewa, lakini kama hatujatesa nafsi zetu, hatujasogeza sadaka, hatujafanya hiki na kile, siku kuhani mkuu atakapotoka tutakuwa hatujafanya sehemu yetu. Mungu atusaidie. Kuhani mkuu atakapotoka hakutakuwa na nafasi nyingine, bali ni kulipa kila mmoja sawasawa na ujira wake.
Amen.
Mungu atusaidie. Jumbe huu si kwamba ni kwako tu, na hata kwetu sisi ambao tulioko hapa, unatusaidia kusogeza karibu na Kristo.
Amen.
Mungu atubariki. Amen.
Amina. Ya, Bwana atukuzwe sana. Kwa hiyo tumekwisha kupitia, tukajifunza nuru ni nini, tukajifunza patakatifu ni nini, tukaangalia huduma zake, na tumekwisha kuangalia pia vile ambavyo huduma hizi za zamani zinatuhusu pia sisi leo na vile ambavyo tunaweza tukaziishi katika maisha yetu ya sasa hivi. Sasa kwa ajili ya wito wa somo hili la siku ya leo, nitamkaribisha kaka Hezron aweze kutuhitimishia somo letu. Karibu.
Na asante ndugu mwenyekiti kwa utangulizi huo. Namshukuru Mungu kwa yale ambayo umetangulia kuyazungumza. Na mwanzo kabisa nakumbuka ulizungumzia kuhusiana na nuru kwamba inabainisha vitu vingi, na somo letu la juma hili linazungumzia nuru toka patakatifu.
Sasa kama ambavyo tumefahamu kuhusiana na nuru kwamba ni sheria ya Mungu, lakini akazungumzia vitu vingine. Sasa tunahitajika kufahamu kwamba hiyo nuru ambayo sasa ni ujumbe wa mwisho wa Ufunuo sura ya 18 aya ya 4 unahusiana vipi na patakatifu. Ukiangalia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 ukianzia fungu la 3, Mtume Paulo anasema ikiwa injili tunayohubiri imesitirika ni kwa hao ambao Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani amepofusha fikira zao isiwazukie nuru ya injili yake Kristo aliye utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kuna nuru ya injili, na nuru hiyo ya injili tunayozungumzia ni injili ile ya milele ambayo ni ujumbe wa malaika watatu ambao tunaupata kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Na ujumbe huu au nuru hii ya malaika huyu wanne ambao ni nyongeza katika zile jumbe za wale malaika watatu, ni ujumbe ambao unafuata baada ya jumbe zile tatu kukamilika, na huu unakuja kusapoti kile ambacho tumekiona kwenye ule ujumbe wa malaika wa kwanza kwamba anatangaza anguko la Babeli. Kwa hiyo huu ujumbe unakuja kuhitimisha jinsi ambavyo Babeli imefanya nini? Babeli imeanguka. Na kama ambavyo tumeangalia katika huduma za mfano katika patakatifu, tunajua kwamba kuhani mkuu alipokuwa akiingia katika patakatifu patakatifu hapa duniani, huduma katika chumba cha kwanza cha patakatifu pa kwanza ilikuwa inakoma, na ilipokuwa inakoma hakuna mtu ambaye alikuwa anaruhusiwa kuingia pale. Kuhani mkuu alipokuwa akiwa patakatifu, ni nini ambacho alikuwa anafanya? Alikuwa akifanya upatanisho. Na vivyo hivyo tunaona kwamba baada ya Kristo kupaa mbinguni aliingia patakatifu pa kwanza ambapo ni chumba cha kwanza. Baada ya hapo mjumbe wa Mungu anaeleza katika kile kitabu cha maandiko ya awali, na ni ule ukurasa wa 51, anazungumzia kuhusiana na kile ambacho alikiona kwamba Kristo alikuwa na baba yake katika chumba cha kwanza, na nabii anasema alimuona baba akinyanyuka kutoka kwenye kiti cha enzi na anaelekea chumba cha patakatifu pa patakatifu. Na baada ya baba kuondoka, mjumbe wa Mungu anasema alimuona Kristo naye anainyuka kutoka kwenye kiti chake cha enzi anaelekea chumba cha patakatifu pa patakatifu. Na tukumbuke kwamba Biblia imeagiza kwamba, Biblia inatufundisha kwamba kuna watu walikuwa wanamfuata Kristo kwa imani kila alipo, kama ambavyo wale 144 Biblia inasema wanamfuata mwanakondoo kila anapoenda. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanamfuata mwanakondoo kila anapoenda, ambao hao ni miongoni mwa kina William Miller, ambao tunaona kulikuwa na makundi mawili katika wale wana marejeo baada ya kule kukatishwa tamaa kwamba kuna makundi mawili yalionekana pale. Kuna ile kundi ambalo lilikuwa halijajiandaa kikamilifu, baada ya kuwa ujumbe haukutokea kama ulivyotangazwa, wao walikatishwa tamaa na wakajitenga kuwa kundi la kwanza. Lakini tunaona kuna wale ambao walishikilia ile nuru ambayo walikuwa nayo wakazidi kusonga nayo mbele, ambao ndo tunaona baada ya kuwa Kristo amehama kutoka kwenye chumba cha kwanza, aliingia nao kwa imani katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, ambao anasema sasa kwamba baada ya kuwa Kristo ametoka chumba cha kwanza kulikuwa na giza, kwa sababu Kristo ndiye nuru. Baada ya kutoka kwenye chumba cha kwanza, sasa ni giza linaingia hapo, na anayekaa kwenye giza ni shetani. Wale ambao wanabaki kwenye chumba cha kwanza wanaendelea kuomba na wanaendelea kuomba, wanajua namuomba Kristo, kumbe Kristo ameondoka. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata wakati Kristo yupo katika chumba cha kwanza hawakujua, kwa sababu anapoondoka hawajui. Hilo nalo ni somo kwetu kwamba tunapaswa kuwa na Kristo ndani yetu, na kila alipo ndipo tunapaswa kuwepo hapo, kwa sababu ametoa wito kwenye kitabu cha Yohana sura ya 12 na ile aya ya 26, na anasema mtu akitaka kunitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo, na mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kwa hiyo Kristo anatuonyesha kwamba alipo ndipo na sisi tunapopaswa kuwepo. Sasa tunakuwepo wapi na sasa Kristo yuko wapi? Kama ambavyo tumeona kwa wazungumzaji waliotangulia wameonyesha kwamba Kristo yupo katika chumba cha patakatifu pa patakatifu na anaendelea na huduma ya upatanisho, na kile ambacho tunapaswa kufanya ni kile ambacho ametuonyesha katika chumba cha patakatifu pa patakatifu. Na tujue kwamba tunachozungumzia ni nuru toka patakatifu, ambayo tumeona kwamba ni ujumbe wa Kristo, ambao tumeona kwamba ni ujumbe wa malaika yule wanne ambao unafuata baada ya jumbe za malaika wale watatu, ambao tunaona kwamba ni injili ya milele ambayo inahubiriwa na malaika watatu katika Ufunuo sura ya 14 ukianzia aya ya 6. Na Paulo ameonya mara kadhaa kwamba ikiwa mtu atatokea anahubiri injili tofauti na hiyo tuliyoisikia, huyo mtu hata kama ni malaika ametoka mbinguni alaaniwe. Na ukienda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura 24 aya ya 25, anazungumzia kuhusiana na hiyo injili ambayo ni injili ya haki kwa imani. Ni injili ambayo inazungumzia haki, kiasi na hukumu, ambayo ndio anasema katika kitabu cha Wagalatia kwamba imehubiriwa katika ulimwengu wote. Kwa hiyo hiyo injili ndio ambayo tunapaswa kuhubiri, kwa sababu injili inapatikana katika chumba cha patakatifu. Tukumbuke kwamba kwenye ile hema ya kukutania Kulikuwa na nguzo tatu ambazo zilikuwa zimepachikwa zile pazia lililotenga patakatifu patakatifu na patakatifu pa kwanza. Zile nguzo tatu zinawakilisha ujumbe wa malaika watatu ambao tunaopata katika chumba cha patakatifu, kwa sababu ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe wa haki kwa imani, ni ujumbe unaohubiri matengenezo, ujumbe unaohubiri afya, kwa sababu tunapaswa kumcha Mungu na kumtukuza. Sasa patakatifu tunapataje ujumbe wa afya? Tunapataje ujumbe wa matengenezo? Ujumbe wa afya tunaona katika kile kitabu, katika kile kibakuli cha mana ambacho kilikuwa ndani ya sanduku la agano. Kilikuwa na chakula ambacho kilishuka kutoka mbinguni kama ambavyo ilikuwa katika mfano wa hapa duniani. Kwa hiyo lakini ndani ya hicho chumba pia, ndani ya sanduku kulikuwa na fimbo ya Haruni, na pembeni ya sanduku kulikuwa na chuo cha Torati ambao ni kama roho ya nabii. Kwa hiyo kwenye chumba cha patakatifu pia tunapata dazani au ukamilifu wa ujumbe wa malaika watatu, ambao huo ujumbe ndio nabii anasema kwamba baada ya zile siku 2300 huo ujumbe utafuatiwa na ujumbe wa malaika yule wa nne. Na tukumbuke kwamba kile ambacho tunapaswa kukifanya ni kile ambacho Kristo anatuonyesha, kwa sababu yuko patakatifu pa patakatifu, na kile ambacho tunapaswa kukihubiri ni kile ambacho Kristo anatutangazia. Sasa hili tangazo la Ufunuo sura ya 18 aya ya 4 linafuata kutoka katika yale mafungu la kwanza mpaka la tatu, ambalo fungu la kwanza linatuonyesha namna ambavyo, fungu la pili linaonyesha namna ambavyo tangazo la Babeli litakuwa limekamilika. Ulimwengu mzima umekunywa mvinyo yule kahaba. Na baada ya hapo sasa Mungu kwa rehema zake, baada ya jumbe za malaika watatu, alituma ujumbe wa nyongeza, ujumbe wa malaika yule wa nne wa Ufunuo sura ya 18. Ni ujumbe wa kuwaita watu watoke Babeli, na huo ndio ujumbe wa mwisho. Tukumbuke kwamba baada ya huo ujumbe hakuna ujumbe mwingine. Baada ya ujumbe kutakuwa kumekamilika na kesi za watu wote zitakuwa zimeamuliwa. Na huu ujumbe unatangazwa Kristo akiwa hajatoka patakatifu, kwa sababu anapotoka hakuna rehema tena. Hata kama utakuwa unawaita watu kutoka Babeli, hakuna upatanisho, rehema itakuwa imefungwa. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wa mwisho ambao tunaona katika kitabu cha maandiko ya awali. Ukisoma kitabu cha maandiko ya awali ni ule ukurasa wa 277. Kuna nukuu hii ambayo mjumbe wa Mungu anasema, nuru iliyoambatana na malaika huyu ilipenya kila mahali alipolia kwa nguvu kwa sauti kuu, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu wenye kuchukiza. Ufunuo 18 hiyo aya ya pili. Ujumbe huu juu ya kuanguka kwa Babeli kama ulivyotolewa na malaika wa pili umerudiwa tena hapa, na pia yametajwa mabaya ambayo yamekuwa yakiingia makanisani tangu mwaka 1844. Kazi ya malaika huyu imeanzishwa kwa wakati uliofaa na kuungana na kazi kuu ya ujumbe wa malaika yule watatu unapotolewa kwa sauti kuu. Hivi watu wa Mungu wanatayarishwa ili waweze kusimama wakati wa majaribu ambayo muda kitambo yatawapata. Niliona nuru kuu ikiwakalia, wakaungana pamoja kwa kutangaza ujumbe wa malaika watatu kwa ushujaa. Na anasema malaika mwingine akamsaidia malaika yule mwenye mamlaka kuu iliyotoka mbinguni. Tena nilisikia sauti iliyokuwa ikinena pote ikisema hivi, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Ufunuo 18 aya 4 mpaka ya 5. Kwa hiyo hapa Babeli itakuwa imekijaza kikombe chake kwa kuionyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake. Kwa hiyo ni ujumbe wa mwisho na ni wito wa Mungu wa rehema kwa watu wake. Na kama tusipojua kwamba wakati huu tunapaswa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, tukakalie injili nyingine, injili ya mafanikio ambayo hiyo hata haituandai kukutana na Kristo. Mwisho wa siku ni kwamba kila ambacho kiliwapata wale ambao walikuwa wakiomba wakati Kristo ameondoka kitatupata hata sisi. Na mfano wa wanawali 10 unapaswa kutufundisha jinsi tunavyopaswa kujiandaa kama ilivyokuwa kwa ujumbe wa yule malaika wa pili. Asante mwenyekiti.
Amina.
Kama ambavyo amesema kaka Esrom, kwa uzoefu wa patakatifu tunaweza tukagundua kwamba kila mtu mmoja mmoja, familia na kanisa, kanisa ambalo wewe upo ambapo unasali, familia ambayo upo, lakini wewe mwenyewe safari yako ya kiimani uko katika chumba gani? Uko katika patakatifu patakatifu, au uzoefu wako wa kiroho uko katika mahali patakatifu, au uko katika ua wa nje. Wito wa Mungu ni kwamba anatamani sisi tumfuate yeye, na anasema kama ambavyo imekwisha kusemwa katika Yohana 12 fungu la 26 mpaka 29 kwamba mahali yeye ambapo yupo ndipo mtumishi wake atakapokuwepo. Na tunatambua Yesu alihama toka patakatifu kuwa patakatifu pa patakatifu, na ndipo hapo sisi tunapaswa kuwa.
Kuwepo.
Kwa hiyo uzoefu wetu, ikiwa tuko katika ua wa nje, ikiwa tuko katika patakatifu, Yesu kwa rehema zake anatuita tuwe mahali alipo.
Amina.
Amina. Yeah. Na kama ambavyo tumejifunza kutokea mwanzo mpaka mwisho, na kaka Ezra nimetoka kusoma nukuu inasema kwamba tangu mwaka 1844 kumekuwa na maasi ambayo yamekuwa yakiendelea kuingia kanisani. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, kanisa la Mungu linazidi kuharibika, na kuingia kanisani maana yake ni kuwa sehemu ya kanisa. Na tunaona kadri siku zinavyozidi kwenda mambo mengi yanazidi kuharibika, na tumaini pekee ambalo tunabaki kuwa nalo ni nuru inayotoka patakatifu. Tukishindwa kupata hii nuru inayotoka patakatifu, kanisa halitatusaidia. Kwa sababu hata Kristo mwenyewe alisema kwa sababu ya upendo wa wengi, kwa sababu ya maasi kuongezeka, upendo wa wengi utapoa. Kwa kadri siku zinapozidi kwenda, mambo yanazidi kuharibika ndani na nje ya kanisa. Tumaini pekee ambalo tunabaki nalo ni ukweli usiobadilika unaotoka katika patakatifu, ukifunua njia ambayo Mkristo anapaswa kupita ili kuweza kufika mahali Mungu aliko. Basi Bwana akubariki, aweze kuwa na tafakari njema, na usisahau kushiriki na watu wengine masomo haya. Usisahau pia kusubscribe kama hujasubscribe, kusaidia huduma iweze kufikia watu wengi zaidi, na usisahau pia kuacha maoni yako ikiwa una swali, ikiwa una nyongeza, ili wale wote ambao watapata nafasi ya kuweza kufuatilia somo hili basi wapate kubarikiwa pia na maoni yako. Nataka kumkaribisha kaka Charles aweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Amen.
Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa kutupatia nuru kutoka katika patakatifu. Baba yetu wa mbinguni, umetupatia mustakabali wa kuona maisha yetu yako mahali gani. Baba, uzoefu wetu wenyewe ukatuonyeshe. Baba yetu wa mbinguni, tusaidie kwa neema yako tukaone ni mahali gani tulipo. Kwa nguvu zetu hatuwezi, ila kwa neema yako unaweza ukatuwezesha tukaingia patakatifu pa patakatifu ulipo wewe, na tukaishi kulingana patakatifu pa patakatifu ulipo wewe. Tunaomba tukiamini utatutendea sawasawa na mapenzi yako, maana ni mapenzi yako sisi kuokolewa. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.